Makosa, nafanya makosa,
Kumbuka hapo awali nishakwambia mimi nakufahamu vizuri tofauti unavyonifahamu mimi. Muda ukifika tutafahamiana. Kikubwa ni kwambia tu shemeji, nenda kalale.
Shemeji?
sio kula na kwenda. Makosa
Dada mwanangu,
Bye baba.
ulikuwa unaniuliza maswali mengi sana. Mbona tunaishi bila mama? Mbona tunaishi bila mama? Kwa nini baba uoe? Wakati anakufa mama yako, wewe ulikuwa bado mdogo, sawa? Lakini nilipoona huyu kukaa peke yake bila mama yake haiwezekani, nikaona afadhali nitafute mke, nikamtafuta mke. Lakini mazingira niliyokutana nayo kwa huyo mwanamke yalinitia unyonge sana kwa mwanangu. Wakati huo, kwa sababu wewe ulikuwa mdogo, ulikuwa hutambui nini kinaendelea, lakini kwa mazingira ambayo alinionyesha yule mwanamke ya kutokuwa tayari na wewe pamoja na wewe, yani kuwa pamoja na wewe kama mwanawe, kiliniingia kitu fulani, nikaona huyu mwanamke hanifai kuishi na mwanangu, nikaamua nimtenge, yani niachane naye, tukabaki wawili. Hata hivyo, kadiri siku zinavyoenda, kulingana na shughuli zangu nilizo nazo na wewe kukuhudumia nyumbani itakuwa zito. Bado kichwa changu kinaniambia nifanyeje, nitafute mke. Nikamtafuta mke mwingine nikakaa naye. Yule mwanamke alikuja na mambo mapya kabisa kiasi kwamba alitibua kichwa changu. Yule mama yako yule, yule mama yako simuone vile yule, yule ndio achana naye yule. Ah, hey. Ni hatari sana, ni hatari sana. Yule alidiriki kabisa kabisa kabisa, anasimama wima, anataka kututesa sisi, mimi na wewe mwanangu, ili sisi tupoteze maisha, yeye achukue hizi mali tulizo nazo. Hili ndilo nililokaliona. Sasa kulingana na mazingira hayo, nikaona huyu anataka kunipeleka pabaya, afadhali niendelee kubaki na mwanangu, huyu aende kwao. Nikamtoa akaenda kwao, nikaendelea kubaki na wewe kama mwanangu. Kwa hiyo unaponiuliza baba, mbona baba mazingira yako hivi, hamna mama, hakuna nini, mazingira hali halisi ya maisha yetu ya ndani ndio hivyo. Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Umenielewa?
Eti Danaila. Hivi Dila atarudi kweli au ndo ameondoka mazima?
Hapana, ameenda kutengeneza mkaa, manake mkaa uliobaki ndani ni mchache sana, na uwaga akienda huko anachukua muda sana, kama siku 5 au 6, kutokana na ugumu wa kazi. Kwa hiyo atarudi tu.
Kwa hiyo anakofanya hiyo kazi wewe unakufahamu ili tukamuone.
Mimi sikujui na wala sijafika, lakini Danaima usijali, si atarudi tu.
Sawa.
Samani kidogo Danaima, naenda kupokea chungu ndani.
Poa, haina shida.
nilitangatanga na njia nipate wa kunipenda, moyoni atakayeniridhia, sio wa kula na kwenda. Makosa, kwani nakosea wapi?
Filangi wewe?
Ah, Naima. Oh, Naima wewe.
Niambie.
Mambo?
Poa kwema?
Kwema mzima?
Eh, kumbe unaishi hapa.
Eh, ndo kwangu hapa.
Napitaga hapa mara kwa mara, sema nilikuwa sijui kama unaishi hapa.
Oh, kumbe.
Mm.
Basi ndo kwangu hapa.
Sawa, Filangi. Uliniambia kwa Vaiza ameondoka. Unaweza kuniambia ameenda wapi na anarudi lini?
Oh, sawa. Ila kabla sijajibia hili, naomba nikuulize swali la uzushi kidogo. Hivi kwa nini mara kwa mara unapenda sana kumuulizia Vaiza?
Na unakuwa mnyonge usikiapo kuwa Vaiza amesafiri. Naulizia hili ni kwa usalama wake tu, lakini pia huenda mimi nikawa msaada kwako. Unaweza ukaniambia kuna shida gani na uko naye vipi?
Kiukweli mimi Vaiza siko naye chochote. Sema tu ni ile ya kumzoea na kuwa naye karibu mara kwa mara. Hicho ndio kinachofanya nimkumbuke na kutaka kujua kuhusu yeye. Lakini pia nina ujumbe wake ambao nilipaswa nimfikishie kabla bado hajaondoka. Kwa hiyo najikuta kubeba mzigo mzito ambao sijui lini nautua na saa ngapi.
Oh, kumbe ndo hivyo. Okay, sawa. Sasa vipi huo ujumbe unaweza ukanifikishia mimi? Sababu naweza labda nikapata zone nikaongea naye kwenye simu na wasiwasi naweza nikaenda, yani kama sio leo au kesho, naweza nikaenda sehemu ambayo yupo nikamfikishia huo ujumbe.
Filangi, acha nikwambie tu ukweli. Ukweli ni kwamba nampenda sana Vaiza, tena sana. Yaani unavyoniambia kuwa eti ameondoka ndo nazidi kupagawa. Tena najilaumu kwa nini sikumwambia kabla bado hajaondoka. Da.
Kwani nakosea wapi?
Naima.
Makosa nakosea wapi? Mi mtu wa shamba ninashika ngwamba ila sijavuna.
Nakusikiliza udugu wangu.
Dazi, mimi nimekuja hapa kuomba ushauri, maana wewe ni mama ushauri kwa kweli.
Nikushauri nini?
Mimi hapa nataka kulipua bomu.
Mambo gani?
Bomu hilo linamhusu Diram. Nataka nimkutanishe Diram na mama Diram na Naima.
Rozi, kwa nini sasa ufanye hivyo? Wakati Dira mwenyewe alisema hiyo ni plani na hujui kwa nini anafanya hivyo.
Dazi, mimi najua kila kitu kinachoendelea. Nilikutana na Filangi nikamuuliza, akanielekeza kila kitu kwamba Diram anataka amchumbie nani? Naima. Sasa hiyo njama hiyo aliyoipanga hiyo ni hayo mahusiano siyataki yawepo. Nataka niyaharibu ili kila mtu awe kimpango wake.
Rozi, kwa nini ufanye hivyo? Kwani Drama amekosea nini mpaka ufanye hivyo vitu?
Dazi, sina tatizo na Diram, ila na tatizo na yule binti. Maana yule binti nina kisasi naye. Yeye ndo kasababisha kifo cha kakaangu kwenda kujinyonga. Kwa hiyo sipo tayari kuona mahusiano yao yakiendelea.
Sasa Rozi, mbona hakukuwa na sababu ya kufanya yoyote? Kama Msachu kujua alijua mwenyewe. Na Naila hakuwa na makosa yoyote. Kama umeamua kufanya hivyo, sawa, lakini mimi sikuona sababu yoyote ya kufanya hilo unalotaka kulifanya.
Hilo mimi ndo nimeamua, nitakuwa hivyo tu.
Haya.
Si, mambo vipi?
Poa kweli?
Salama, unalea kumbe?
Hapana, mtoto dadangu hapo jirani.
Vipi, mbona usiku sana?
Kwanza afadhali nimekuona kwa sababu hii safari ilikuwa ya kwako. Kuna taarifa nilikuwa nataka nije nikupe. Ni taarifa mbaya kidogo ila zinazomhusu Rose. Rose alikuja nyumbani na vitu akaniambia. Kwa hiyo nikaona sio vizuri kukaa nazo, bora nije nikwambie. Rose alifika nyumbani alikuja kuniomba ushauri kuhusiana na mahusiano yako wewe na Naima. Kwanza akaniambia anataka akutanishe wewe Naima na mama yako. Mimi nikamuuliza kwa nini anataka kufanya hivyo, akasema tu yeye hataki mahusiano yako wewe na Naima yaendelee.
Sasa mahusiano mimi na Naima, yeye namgonga nini? Ha? Lakini sawa, asante kwa taarifa, lakini niseme tu kwamba hawezi akafanikisha jambo lake kwa sababu mimi nafanya kitu nikiwa na plani na jicho la tatu pia naangalia. Yes. So sawa, nashukuru tu umenipatia taarifa, lakini utaendelea kunipatia taarifa zaidi kwa kila kitakachoendelea juu yake. Sawa.
Sawa.
Basi poa, usiku mwema.
Sawa, na kwako pia.
Makosa.
Kumbe Naila.
Vipi?
Poa kwema.
Vipi? Mbona kama upo kwenye stress hivi?
Kweli siko sawa. Yaani kuna kitu kinanipa stress, yani hata sielewi.
Ni nini hicho?
Jana Rose alikuja hapa. Aliniambia kuna ushauri anataka nimshauri. Ni kwamba ni kuhusu Diram. Akasema anataka amkutanishe Diram, mama yake na Naima. Alisema kwamba uhusiano wa Diram na Naima yeye hautaki. Kwa hapo nawaza hata sijapata majibu.
Dazi bwana. Sasa hapo unachokiwaza nini? Eh? Manake hata mimi kwenye huo mpango nipo. Yaani kiukweli namchukia sana Naima. Yule binti sikufichi, namchukia sana. Maana yake yeye ni chanzo cha kuachana mimi na mpenzi wangu. Na nipo naye hivi karibu ili niweze kufanikisha mpango wangu. Nikishafanikisha tu mpango wangu tu, mbona ashaachana naye? Yaani sikubali. Lazima nimharibie.
Hivi mnakijua mnachokifanya kweli? Mnaimharibia hapo sio Naima. Mnaimharibia hapo ni Diram. Si mnajua Diram ni mtu wenu wa karibu. Mnachokifanya mnaona ni sawa kweli? Diram ni mtu wenu wa karibu sana. Mnamfanyia hivi mnaona ni sawa?
Dazi bwana. Sikia Dazi. Ukitaka kuteketeza kunguni, choma godoro moto. Tunajua ni Diramu ni mtu wa karibu yetu. Ila yupo na Naima, na Naima ndio mbaya wetu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, kwa kuwa mmeamua kufanya hicho mnachotaka kukifanya sawa, ila mimi naomba tu muwe makini. Maana msije mkaharibu mambo.
Okay, sawa.
Diram, ile kazi ambayo ulinipa nimefanyia kazi, nipatia ufumbuzi. Kiukweli yule binti yuko serious sana. Alafu kingine sasa, yule binti anakupenda sana. Mimi naona ile swala ningefanya akaweka bayana, huu mchezo tukamaliza. Kwa sababu ukiangalia muda mwingi wewe umesimamisha kazi zako kwa ajili ya hili swala. Kwa hiyo mimi naona tu ungemaliza, ungeweka bayana, basi mwingine aendelee.
Ni sawa sawa, ni wazo zuri pia, lakini mi nilikuwa na wazo
Wazo lipi hilo?
tungefanya surprise,
Surprise vipi? Wazo mzuri sana.
au unasemaje pacha?
Wazo mzuri sana. Kwa hiyo itakuwa lini?
Kwa kuwa ushasema kwamba tufanye kwa haraka ili mambo mengine yaweze kuendelea, nafikiri supu ya mbwa inanywea na moto.
Diram, mambo yanazidi kuwa magumu. Kumbe Naira yupo kwenye mpango mmoja na Rose.
Sasa wewe kinachokushangaza hapo ni nini?
Ila mimi niliona ni watu wako wa karibu sana. Iwaje leo wanakugeuka?
Ah, zee, ndivyo wanadamu tulivyo. Ni makosa kumwamini mwanadamu 100% kwa sababu leo anaweza kukupa furaha, lakini kesho ndo akawa chanzo cha maumivu. Kwa hiyo nilichukua tahadhari mapema kwa sababu nilijua huenda yakatokea haya. Kwa hiyo kwa upande wangu ni sawa tu. Tukiachana na hilo, leo nyumbani pale kuna surprise. So ningeomba uhudhurie.
Diram, surprise tena?
Yes.
Okay, sawa.
Okay, usikose.
Sawa.
Madiram. Madiram. He, jamani, mama. Nakuomba mara moja. Mama. Kuna surprise kidogo nataka kufanyika hapa nyumbani. Yaani kuna surprise kwa ajili yako. So naomba ukae sebuleni, jiandae kwa surprise, muda si mrefu narudi. Sawa?
Wewe jiandae tu mama, sawa? Jiandae nikute hapa sebuleni.
Vizuri, utaanguka.
Filangi, mbona sikuelewi? Kwani tunaenda wapi?
Aima, tulia. Mbona tunafika, sio mbali mbona? Sasa hivi tutafika.
Sawa, twende.
Vizuri, utajikwaa simama mashimo.
Ah, mama ndo shajiandaa?
Nishajiandaa.
Ah, jamani mama, ni bado.
Bado nini sasa?
Subiri. Nimekuambia hii ni surprise mama. Yeah. Okay. Unaona?
Sioni.
Hii ngapi?
Sijui.
Okay, sawa. Tulia hivyo hivyo mama, sawa? Usifungue, sawa?
Haya.
Vizuri.
Filangi, mbona kama tunapanda ngazi, tunaenda wapi?
Tulia Faima. Vizuri. Sijui kaumia. Kaumia bure. Taratibu. Sasa wewe kaa hapa. Mama, habari saizi?
Safi, vipi ale?
Salama salama.
Nani kwani?
Ah, kumbe hujanijua. Basi haina shida. Muda ukifika mama utanijua, haina shida.
Hiyo sauti mbona kafilangi?
Ah, mama bana, ashanijua. Okay, sawa. Sasa 1, 2, 3. Surprise.
Ha, mama.
Naima.
Filangi. Ndo surprise gani hii sasa? Huyu mami namfahamu, napo anakujaga mara kwa mara.
Lazima. Kuna taarifa tumeisikia katika himaya kwa mtoto wa mfalme haonekani.
Na alafu mara mwisho inasemekana ulikuwa na wewe. Hivi unaweza kutuambia yuko wapi?
Nilikuwa naye mimi kivipi? Mbona mimi sikumbuki kuwa naye? Mimi sikuwa naye, kama aonekane labda tu kwa namna nyingine, ila mimi sihusiki.
Ndio imesifikana hivyo.
Jamani, mbona mimi sikumbuki? Mara mwisho mimi kumuona nilimsaidia tu pale alisema anajisikia vibaya, nikamsaidia mpaka kwenye lile jiwe nikamwacha pale. Basi sijamuona tena. Sasa sielewi nyinyi mnaniambia aonekane na mara mwisho nilikuwa naye mimi wapi na lini?
Sasa kaa tayari kwa kujibu mashtaka ya mfalme.
Haina haja ya kusema sana. Wewe jiandae tu na majibu ya kumjibu mfalme.